Nini kimetokea?
Nakwambiaje? Mi tumekuja hapa tumepata gari inalipishwa 100.
Naam.
Mi nikasema gari watu wasilipe 100, walipe 50 ile tumezoea ama 70.
Aha. Aha. Aha.
Sasa imekuwa vita hadi watu wananipiga, na mimi niko na marafiki wangu zaidi ya 10 hapa.
Wamekupigia nini? Aha.
Mimi nawatetea wasiongezewe bei, imekuwa ni vita, wananipiga hadi na mimi sijazoea hivyo, mimi hupata Super Metro.
Aha. Eh.
Sasa Super Metro inakuwa na tabia na mimi nimezoea. Sasa na bahati mbaya nimekuja nimepata imeenda. Sasa kupata imeenda, hiyo ndio shida yangu. Wananipiga.
Aya, usilie ndugu yangu. Sasa nikuulize, wewe ulikuwa ni msafiri ama wewe?
Mi niko na pesa hadi wakisema thao moja mi nitawalipa. Lakini sasa wanatuuliza nini?
Nani wamekuchapa?
Kusema mi nimechapwa na hawa makanga wa hii stage ya Super Metro.
Aya, stage ya Super Metro wapi?
Hapa kwa stage hapa mahali nimesimama.
Mpenzi mtazamaji, haya ni maelezo yake ndugu yangu. Jina lako ni nani?
Mi ni Simon Ngie Mwangi na tumetoka mazishi, hao watu walikuwa wamenishirikisha.
Aha. Naam.
Brother yangu alikufa na pikipiki akiendesha, akaenda akapata pikipiki ingine imesimama juu ya kumuliko na mataya trela, akaigonga kama imesimama, hakuwa anajua na experience ya kwenda usiku.
Naam. Naam.
Sasa ama best wangu ameendelea, tumekaa na wao hadi masaa ya usiku kuwashirikisha, watu wameanza kunichapa na mimi sijazoea hivyo, hadi kutoka mimi nizaliwe sijaiona hapa.
Naam.
Hapa ni home kwetu, ni Deia Ruthigiti, lakini mimi nimeona kitu sijaiona kwa maisha yangu yote.
Na nikuulize, wewe ulikuwa ni msafiri ama wewe ni makanga?
Mimi nilikuwa msafiri, nilikuwa nataka kushuka pale Gitaro ndio nichukue gari ya Mai Mahiu.
Naam.
Tumezika bro yangu hapa Ruthigiti, hapo kwa mawadha ya mbele hapo Ruthigiti hapo.
Naam. Naam.
Hapo kwa kaburi hapo kwa hiyo shamba yetu ndio tumezika bro yangu. Nikasema sitaacha mabeste yangu wao peke yao, nikawakalisha hadi masaa ya jioni. Sasa kuwakalisha imekuwa ni shida. Lakini
Na je, huyu ambaye amelala hapa ni mwenzako ama huyu umetoa naye wapi?
huyu mwenzangu hata hana ubaya, alikuwa anataka kujua ile area yetu vile inakaaga, lakini amepata area yetu si area ya amani, juu sijaona akiwekewa dawa na hawezi wekewa dawa tukiwa maeria.
Naam. Aha. Naam.
Alikuwa anataka kujua tu vile mtaa iko, lakini amepata mtaa ni mbaya, watu wanapigwa, wanaonyesha mambo ingine yenye hajaiona.
Mlipigwa kwa nini? Unajua sikuelewi ndugu yangu.
Mimi nimepigwa juu ya kusema watu wasilipishwe 100, walipishwe 70 ama 80.
Ni nini
Mimi nilikuwa nangoja Super Metro, nimepata niso pale inasema 80, nikasema hapana,
Panga amepiga mtu hapa.
Naam.
nikasema hapana, nikasema watu walipe 70 ama 50.
7.
Yameanza vita.
Sasa kusema hivyo, shida ni hapo. Mimi sijaipiga mtu, mimi ni dere hadi nikiwa kashe, mimi nimetoka kwa mazishi, lakini mimi bado iko madereva walevi.
Naam.
Mimi si mlevi, mimi si mlevi. Sawa, wewe ni bro yangu, ukiniambia hivyo sawa, iko sawa, haina shida.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha kidogo, ingawa hatujaweza kupata taarifa yenyewe kamili, manake ni kidogo kwamba watu wameweza kupigana hapa, na inasemekana kwamba waliopigwa, ambaye mmoja wake ni huyu hapa ambaye yuko hapa, inasemekana kwamba waliweza kufika mahali hapa na walikuwa wanatamani kwenda kusafiri, walakini kukatokea patashika kutokana na ile hali ya bei ambayo walikuwa wanafaa kulipa, na ndugu zangu hawa waweza kuchapwa. Haya,
Shida imepatikana.
hawa ni watu ambao hawana.